Joshua, nikisema tupige hesabu sasa hivi nitachanganya, nasikia usingizi sana. Nadhani tutazimalizia kesho ofisini. Acha sasa hivi nipumzike. Hapo baadaye.
Unaenda wapi?
Naingia kulala. Nisikilize. Wewe ulisema tufanye haki sawa. Kwa hiyo mimi ninachokifuata hapa ni haki sawa, na ukifuatia na sheria ya dini inasema niwahudumie sawa. Nikiangalia ratiba inanionyesha leo nitakiwa nilale huko. Sasa wewe unaponiambia nikalale huko, huoni kwamba ninakutendea sivyo sawa?
Mume wetu, mimi naelewa vizuri ratiba inavyoenda. Leo ni kwa mke mwenzangu, sio huko.
Leo ni humu.
Leo ni kwa mke mwenzangu jamani, niamini.
Leo Ijumaa ngapi?
Leo Jumatano.
Sasa jana nimelala wapi?
Nielewe babangu, leo umelala huko.
Jana nimelala wapi? Jana nimelala kule.
Lakini pia leo ni huku.
Hebu ngoja.
Tunakuwa unasahau.
Mke mdogo. Jana nimelala huko huko.
Umelala huko mume wangu.
Kwa hiyo zamu ni huku.
Ndiyo mume wangu.
Naam, ni huko.
Mnisamehe wake zangu, unajua nachoka sana.
Sawa, usiku mwema.
Kwa hiyo ile koti linalala huko huko.
Lete huko huko.
Sipendi kupendelea. Koti inabidi lilale huko. Jana lililala huku.